Nilivunjwa vunjwa mwili mzima. Nilipovunjwa vunjwa mwili, walikuwa na malengo ya kuweza kuniua. Hawakutamani
Kwa watu wawili, maana yake ni mimi na mwenzangu.
Tulikuwa wawili. Yule akaambiwa nitakulemaza tu kwa sababu hakuwa kitu chochote cha ziada,
Ila mimi
wakasema lazima tumvunje vunje tumuue ili kusudi tumbadilishe awe mnyama wa kutupeleka kwenye kubeba maiti. Walidhamiria mimi nikawa nabeba maiti, niwe nabeba maiti kutoka mkoa fulani kupeleka mkoa fulani. Walipodhamiria hivyo, ndipo walimpasua kichwa, mwili mzima ulivunjika vunjika, na mikono hii unavyoiona, wakajua tayari tumefanikiwa 100%. Walipomaliza hapo, wakamwambia baba live kwamba mtoto wako baada ya wiki 2 hatakuwepo duniani. Baba alilia, akaja akaniambia,
mwanangu,
hata ukitangulia mbele
haki sio mbaya.
Walipoona hivyo,
Wakati huo mama hayupo, niko mimi na
baba tu. Mama alikimbia nikiwa bado mdogo, aliondoka bado niko kwenye wakati wa kunyonya. Nilitumia maziwa ya ng'ombe mpaka nikawa mtu mzima. Ile nilipopata tatizo hilo bado niko na baba tu. Baba akaniambia, mwanangu, kama utapotea uso wa dunia hii sitaweza kusema lolote, hiyo ni mapenzi ya Mungu. Nikamwambia baba, haitakuwa na tatizo kama ukishaona sina njia yoyote ya kupokea uponyaji, haina tatizo. Baadaye baba akanipeleka kwa waganga, nikaenda kutembea kwa waganga wengi, waganga zaidi ya 34. Nimezungushwa, mwisho mganga wa mwisho akafa. Baada ya ule mganga kufa, baba akasema, mwanangu, ni bora na wewe uende nikiwa hai. Nikamwambia baba, kama ni Mungu amenifinyanga sintaweza kufa. Baba akafa. Baba alipokufa, kabla hajafa akaniambia, mwanangu, ninakuombea kwa Mungu uweze kutembea, ijapo ninakuacha leo, ninaondoka na mama yako sehemu alipo haijulikani, wewe uwe na bahati njema. Akafariki. Alipofariki nikabaki njia panda. Ndugu nikitazama hamna waliokaa karibu yangu, nikitazama upande wa baba hayupo ambaye yuko karibu yangu. Nikasema imetosha. Nikanyanyuka nikaenda nikaandaa sumu ili kusudi nife. Nikaandaa sumu, nimekoroga, nimemaliza, nataka nianze kunywa, kuna kitu ikatokea nje, nikasikia ni kama kishindo cha mtu, kumbe ni Mungu ndo anasababisha ili niweze kuweka sumu ile na nitoke nje. Nikaweka sumu chini, nikatoka nje, ninarudi ndani, sumu imwagika. Nikamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako basi niponye.
Niliteseka zaidi ya miaka 14, bado sioni uponyaji wa aina yote. Ninageuka nageuka, siwezi kutembea. Nikamwambia Mungu, wewe wajua. Acha nikukatishe kidogo ili kusudi kesho niendelee. 2012 ilipofika nikamwambia Mungu, imetosha mimi kuweza kukaa, kama ni vipi niondoe moja kwa moja. Mungu akasema, mwanangu, sijakubali kukutoa, bali nitakuinua. Nilikaa 2012 hiyo kabla ya Krismasi nikapokea uponyaji. Nilienda kanisani kama leo. Nilipofika nikakaa, yule mhubiri akaja akaniambia, mwanangu, unataka nini? Nikamwambia mimi ninachotaka, nataka nisimame. Ukiisha simama kuna kitu gani? Nikamwambia nataka kutembea. Ukiisha tembea kuna nini? Nikamwambia naenda kuchapa injili mpaka kufa kwangu. Ndipo nilipokea uponyaji pale na nikasimama na mpaka na leo. Amen. Bado hapa nimekata vipengele, nataka kesho nitakupa kuanzia mwanzo. Hapa nimepitisha juu juu kwa sababu ya muda. Ukitaka kunitazama zaidi ama kupata ushuhuda wangu zaidi, kwa wale wanaonitazama kwenye redio hizo, nitakupa namba zangu kama ipasavyo ili uweze kunitafuta muda ule nikitulia, tutawasiliana zaidi. Andika 078 600 31 71. Namba hizo unanipata nazo hewani. Utaendelea kufuatilia ushuhuda huu popote ninapofika, ama mpaka Jumapili, na Mungu awabariki sana. Tuingie kwenye uimbaji.